HUSSEIN KAZI kitasa kweli. Amefanya kazi na hapa anapewa zawadi na mjumbe wa bodi. Ngoja mjumbe wa bodi, Dr. Chegeni. Dr., kwa nini unampa zawadi?
Kwa kweli katika vijana waliopiga kazi, jina lake ni HUSSEIN KAZI, na kazi kaipiga.
Na kazi kaifanya.
Kaifanya. Jana mzuri sana.
Unampatia zawadi.
Nampa zawadi ya shilingi 10,000 akapoze koo kidogo.
Imefika zawadi.
Imefika. Wana asante sana.
Hongera sana. Hongera. Hussein, umesifiwa performance yako nzuri na zawadi umepewa.
Yes. Sawa. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Game haikuwa rahisi, yani game haikuwa rahisi. Game ilikuwa ngumu sana. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupatia hichi ambacho tulichostahili. Pia niwashukuru wachezaji wenzangu ila kwa nini, ila kwa kupambana, kwa sababu kila mtu nini alionyesha alichokuwa nacho mpaka dakika ya mwisho na hatimaye ndio hichi.
Umeingia kipindi cha pili, timu ikiwa na pressure, ipo nyuma kwa bao 1-0, lakini umecheza vizuri, performance nzuri mpaka tumeenda kupata ushindi.
Cha kwanza anayekaa sabu ni mtu ambaye anahusika na mchezo. Mimi sikuchukulia kukaa sabu labda ndo mpira siwezi, hapana. Niliconcentrate na kuangalia mchezo unavyoenda na mwalimu alivyosema sasa Hussein muda wako, ndo nikaamini kwa mchezo kwa pale nilivyokaa nje nini ile nilivyosoma, kwa ndo muda kwenda kutumia yale mwalimu alielekeza.
Umefurahi kiasi gani leo hii?
Nimefurahi sana. Kwanza najiona mtu mwenye bahati sana kuingia Simba kuchukua ngao ya jamii na hii kwenye kombe la Mapinduzi nini desk kuingia finali. Inshallah pia kuna kombe lingine linakuja.
Hongera, tukutane finali.
Nashukuru sana, asante.
Una baya.